Ibrahimu akamwambia, "Ee Ibrahimu," naye akasema, "Mimi hapa." Niendelee.
Amen.
Akasema, "Umchukue mwanao, mwana wako wa pekee umpendaye, Isaka, ukaende zako mpaka nchi ya Moria, ukamtoe sadaka ya kuteketezwa huko juu ya mlima mmojawapo nitakapokuambia." Ibrahimu akaondoka alfajiri, akatandika punda wake, akachukua vijana wawili pamoja naye na Isaka mwanawe, akachanja kuni kwa ajili ya hiyo sadaka ya kuteketezwa. Akaondoka akaenda mpaka mahali alipoambiwa na Mungu. Siku ya
Soma mstari wa 12.
Mstari wa 12 inasema, akasema, "Usimnyoshee kijana mkono wako, wala usimtendee neno, kwa maana sasa ninajua ya kuwa unamcha Mungu, iwapo hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee.
15.
15 Malaika wa Bwana akamwita Ibrahimu mara ya pili kutoka mbinguni, akasema, "Nimeapa na nafsi yangu, asema Bwana, kwa kuwa umelitenda neno hili, wala hukunizuilia mwanao, mwanao wa pekee.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Hili neno tunalijua vizuri ni wakati ambapo Isaka Abraham aliambiwa akaweza kumtoa mwanaye kuwa kama sadaka. Sasa nataka tuangalie confidence inapitia hapo wapi. Abraham yeye alikaa miaka na miaka bila kupata mtoto. Yeye amezeeka, Sara amezeeka. Wakati wamepatiwa mtoto kama wamezeeka na hata hawakuwa wanajua kama watapata mtoto mwingine, ndio huyu Mungu amemwambia huyu mtoto wako wa pekee, panda katika mlima wa Moria, nitolee huyo mtoto kama sadaka. Unajua hili jambo, hata kama ni wewe, lazima litakupatia question mark. Bwana amenipatia mtoto kama mimi ni mzee. Sasa hivi mimi Abraham lazima alijiuliza maswali, nitamwambia nini Sara? Ambaye sisi tunajua sisi kama wamama, ukiwa umekaa miaka mingi umeingia katika ndoa, umekaa miaka 5 hujapata mtoto, yule mtoto ukipata anakuwa kwamba, for example, hapa tunaona dada yetu pale ambaye alitoa ushuhuda, aliolewa. Umeolewa, unakaa miaka 2, 3, 4, 5 hujawahi pata mtoto, alafu urudi uambiwe na mtu, toa huyo mtoto kama sadaka. I want to tell you ya kwamba Abraham alikuwa confident na Mungu wake, alikuwa na uhakika na Mungu wake. Yeye hata sasa hakujali venye Sara atasema, hata hakujali kama watu wataongea kijiji mzima kusema kwamba huyu mzee ni mjinga, kusema huyu mzee ni mpumbavu, kama anaweza toa mtoto mwenye alikuwa amepewa. Yeye alikuwa na uhakika na Mungu wake, akasema huyu Mungu ambaye amenipatia mtoto katika uzee, niko na uhakika na yeye, maana ameniambia nitoe mtoto, ni lazima nitatii. Bwana asifiwe. Lazima nitatii. So that confidence ambayo hata hakwenda kushauriana na Sara, amwambie Sara neno la Bwana linasema alirauka asubuhi na mapema, akachukua mtoto wake, akamwambia twende tukamtoleza. Hata mtoto wake mwenyewe hakumwambia ninaenda kukutoa sadaka. Alimsema na akachukua watu wafanye kazi, beba kuni na punda wa kuni, twende tupande mlima tukamtolee sadaka. Na wacha nikwambie, that confidence, yeye akapanda akisema, najua kwamba Abraham alikuwa anapanda mlima akimwambia Bwana, ulinipatia na sasa Baba nimekuja, maana ni wewe umeniambia. Bwana ni roho. Niambie siku ya leo, Bwana amekupatia bilioni 1. Sasa hivi ukiwa uko na mahitaji mengi sana yanakusumbua, hujalipia mtoto shule, hujalipa nyumba, uko na mahitaji tofauti tofauti, alafu Mungu akuongeleshe ndiye amekupatia, akwambia hiyo milioni 1 yote hiyo usiguze, peleka kanisani. Ni watu wangapi wataaminika kwa Mungu? Kila mtu ataanza kufunguka macho, utaanza kufunguka macho. Hata sio mtu saizi, hata sio wengi, utakuta amekula 1 million, aseme hata atatoa tithe ya 100,000, ataanza kusema 100,000 nipeleke wapi? Unakuta mtu atasema hata nitatoa 5,000 out of a million. So that confidence Abrahamu alikuwa nayo. Jiulize, do you have that confidence? Haujalishi vile mume wako atasema, haujalishi vile mke wako atasema, haujalishi vile watoto watasema, wewe unasema ni lazima nitaenda, lazima nitamtoa huyu mtoto. Na tumeona hapo mstari wa 16 mpaka I swear. And he said, I swear by myself, nimeapa kwa jina langu, declares the Lord, that because you have done this and have not withheld your son, your only son, I will surely bless you and make your descendants as numerous as stars. Bwana Yesu asifiwe. Bwana atukuzwe. Hapa Abrahamu ameambiwa kwa sababu Bwana mpaka akaapa kwa sababu ya kuangalia confidence iliyokuwa ndani ya Abrahamu. Bwana ya Roho. Do you have that confidence ya kwamba unaweza kujitoa kwa Bwana? Do you have that confidence ama unaogopa wanadamu? Bwana asifiwe. Abrahamu hakujali hata kama atamtoa Isaac na akae bila mtoto, lakini tuangalie kutoka hapo, kwa sababu ya that confidence ambayo walikuwa nayo ilisababisha kuanzia hapo Bwana akamwambia watoto wako watakuwa wengi kama nyota wa anga, na tena akasema kwamba watakuwa wengi kama mchanga wa bahari, kama vile huwezi kuhesabu mchanga wa bahari, hivyo ndivyo watakavyokuwa. Bwana asifiwe. Tunaona example ingine, nataka kuwaletea watu ambao wako na confidence. Abraham was the first one. Alikuwa na confidence, alikuwa na hakika na Mungu wake, hakuwa anaogopa. Mwingine ilikuwa kitabu cha Joshua, Joshua 1 verse 6. Sita take long. I will speak as the Holy Spirit will help me. Mstari wa 6.
Mstari wa 6 inasema ya kwamba uwe hodari na moyo wa ushujaa, maana ni wewe utakayewarithisha watu hawa nchi hii niliyowaapia baba zao ya kwamba nitawapa.
Rudi mstari wa 5.
Mstari wa 5, hapatakuwa mtu yeyote atakayeweza kusimama mbele yako siku zote za maisha yako. Kama nilivyokuwa pamoja na Musa, ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe. Sitakupungukia wala sitakuacha.
Amen. Bwana Yesu atukuzwe. Tunaona hapa ambapo palikuwa na mtu ambaye alikuwa Joshua. Hapa ni baada ya Musa kuwa ameondoka. Yoshua na yeye ameteuliwa. Anaambiwa na Bwana, Yoshua, be strong and be courageous. Kuwa na nguvu na ukuwe hodari. Maana kama vile ambavyo nilikuwa na Musa, hivyo ndivyo nitakavyokuwa pamoja na wewe.